Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuijalia bodi ya mikopo mpaka kutimiza miaka 20 hivi leo. Na mimi kama mmoja wa wanafunzi ambao waliwahi kunufaika na bodi ya mikopo, kwa kweli tunaipongeza sana serikali kwa kuunda chombo hiki, na tunaendelea kuiombea serikali kwa Mwenyezi Mungu iendelee kuboresha mpaka ifikie pahala swala la mwanafunzi kupata elimu ya juu isiwe na sharti wala vigezo vya kupata mkopo kwa ajili ya kupata elimu hiyo. Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameonesha maono makubwa katika uboreshaji wa elimu ya juu nchini ndani ya miaka yake 4 ya urais. Mimi kama mwenyekiti wa kamati nimepitisha bajeti ambazo zinakwenda kukopesha wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini kila bajeti iliyopita mwaka wa fedha, mwaka wa fedha uliofuata bajeti iliongezeka. Nakumbuka wakati naanza kuwa mwenyekiti wa kamati hii, bajeti ya bodi ya mikopo ilikuwa around bilioni 400 hivi, lakini sasa tunazungumzia bilioni 700 na ushee. Ni jambo kubwa sana. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunaipongeza serikali kwa ujumla, tunapongeza bodi ya mikopo na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, utakubaliana na mimi kwamba pamoja na bajeti kubwa hiyo, fedha nyingi hizo, na pamoja na misingi ya serikali ya kuongeza hiyo bajeti kila mwaka, lakini bado wapo vijana wetu ambao wanakidhi vigezo, wana sifa zote za kukopeshwa, lakini hawapati mikopo hiyo. Niombe sasa serikali, niombe sasa bodi, niwaombe wadau. Nimeona hapa NMB na CRDB mmejinasibu sana, lakini nataka niwaambie jambo moja. Mtusaidie wananchi tunaowahudumia ambao tumelenga kuwakopesha kwa kiasi kikubwa ni wale ambao hawana uwezo kabisa wa kuweza kugharamia masomo. Na ndivyo bodi ya mikopo inavyofanya. Na tunaweka vigezo vya kuwapata wanafunzi wa kugharamiwa kwa maana ya kukopeshwa tu kwa sababu ya ufinyu wa bajeti ya serikali. Lakini kimsingi kila Mtanzania angetamani mwanaye asomeshwe na serikali. Yapo mataifa mengi, tena mengine yapo yanaendelea na mengine yameendelea, hawana utaratibu wa kutoa mikopo, wao wanatoa grant. Ukishakuwa umefaulu, unataka kwenda kusoma chuo kikuu, serikali inagharamia masomo yako kwa 100%. Sasa kwa sababu sisi bado hatujafikia huko, ni waombe wadau muisaidie serikali. Nafahamu kuna bilioni 200 ipo NMB kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi. Lakini sisi wananchi, maana sisi wabunge ni wawakilishi wa wananchi, changamoto yetu sisi na mikopo yenu NMB, mnalenga kuwakopesha watoto wa wafanyakazi ambao kimsingi tunapishana sehemu ndogo sana. Sisi tunatamani mwakopeshe wale ambao hawajiwezi kabisa, mtafute namna ya kuingia nao mikataba kwamba baada ya kumaliza masomo yao waweze kurejesha mikopo yenu. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania mwenye sifa ya kupata elimu ya juu anaipata bila kikwazo cha fedha. Nitoe rai hiyo pia kwa wenzetu wa CRDB na mabenki mengine, muiongeze nguvu serikali, muiongeze nguvu bodi ya mikopo kuhakikisha kwamba mnapunguza hata riba, mnapunguza vigezo na masharti ya kutoa hiyo mikopo ili Watanzania wengi zaidi waweze kunufaika na mikopo hiyo. Sambamba na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukupongeza wewe binafsi kama mtendaji mkuu wa wizara hii, lakini wapongeze sana sana wenzetu wa bodi ya mikopo wakiongozwa na mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi. Hivi karibuni, kwa miaka ya karibuni, nadhani wenzangu mtakuwa mashahidi, hamjasikia sehemu wanafunzi wa vyuo vikuu kwenye media wakilalamikia kucheleweshewa kupata mikopo ama kukosa mikopo. Wale wenye sifa ambao waliambiwa sasa nyie ndio wenye sifa walipata mikopo kwa wakati. Hii inamaanisha kwamba utendaji ndani ya bodi uko vizuri, utendaji ndani ya bodi unakidhi mahitaji ya wanafunzi. Tunawashukuru na tunawapongeza sana sana sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitamka mwanzoni kwamba mimi nitakuwa mzungumzaji ambaye nitatumia muda mfupi sana, na kimsingi nitaka niseme ujumbe niliodhamiria kuusema nimeshautoa, nimeshamaliza. Lakini kabla sijaketi, nitoe salamu za upendo sana kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Yeye yuko safari nje ya nchi kwa kazi, lakini anawatakia heri sana watu wa Bodi ya Mikopo na watu wa Wizara ya Elimu katika utekelezaji wa majukumu yenu. Ana taarifa, Mheshimiwa Spika ana taarifa kwamba mtakuwa na marathon, huu ni ufunguzi wa kliniki, lakini jambo lenu linaendelea. Anasema yuko pamoja na ninyi hasa katika nia yenu thabiti dhahiri ya kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan yanatekelezwa kwa kishindo.
Ushuhuda mmeuona ambao unaonyesha ni jinsi gani bodi ya mikopo imeweza kufanya kazi zake kwa kipindi cha miaka 20 na sasa hivi matunda tunayaona. Lakini labda nizungumze machache tu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kuwepo hapa. Vile vile nikushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kuweza kukubali kuwepo kwa nasi hapa. Lakini pia ningependa niwashukuru wakurugenzi wa bodi ya mikopo ambao wako mbele yangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako ningependa wasimame alafu wapungie watu mikono, kwa sababu hii ndio A team yangu ambayo nyinyi kama wizara mmenisaidia kuniwekea, na ndio inayofanya kazi na juhudi na ubunifu na umahiri mkubwa na weledi ili kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakifanya sisi kama bodi kinafanyika ipasavyo. Lakini sasa hivi bodi yetu ya mikopo tumefikia katika hali nzuri kabisa, mifumo yetu imekaa vizuri, wateja, wadau wetu na taasisi ambazo tunaungana nazo tunazungumzana, na kwa kweli tumekuwa na katika hali ambayo ni nzuri kweli kweli. Na ninadiriki kusema kwamba mwaka huu wa masomo 2024 na 25 tumekuwa na changamoto chache sana katika utoaji na urejeshaji wa mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa pia vile vile kusema kwamba kama tunakumbuka, nisingeweza nikatoka hapa, nitakuwa sina fadhila kama sitawataja wale ambao wametufanikisha na kutufanikisha hapa katika miaka hiyo 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa kuwapongeza wote mawaziri ambao walihudumu wakati bodi hii inaanza mpaka sasa hivi. Lakini vile vile ningewapongeza makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu ambao nao pia wameendelea kutuongoza. Lakini pia kubwa, ningependa kuwashukuru wakurugenzi wa bodi ya mikopo ambao wamekuwepo katika kipindi hichi cha miaka 20. Wamefanya kazi yao ambayo inatusaidia kusema kwamba tuko hapa mahali ambapo tumefikia ambapo ni pazuri. Ningependa vile vile, lakini pia ningependa kushukuru wizara yetu ambayo imetupa ushirikiano mzuri kabisa wa kuweza kufanya kazi zetu kwa ufanisi ambao unatarajiwa. Sisi kama bodi ya wakurugenzi wa bodi ya mikopo tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi, kwa weledi, kuhakikisha kwamba haya mambo yote yanakaa vizuri na vijana wetu wanaweza kutimiza ndoto zao.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Dodoma Mosi, tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa ukarimu na utukufu kwa kutujalia hivi leo mwanzo kabisa wa wiki tarehe 10 katika uzinduzi wa kliniki ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 20 ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu katika makao makuu ya nchi hapa Dodoma, katika viwanja vinavyobeba jina la mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye wengi tunafahamu alikuwa ni mpenzi mwaminifu na mwenye kuamini kwamba elimu ndio ukombozi wa Watanzania. Karibuni sana Dodoma, mliotoka nje ya Dodoma, jisikieni mko kwenye makao makuu ya nchi. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuwapongeze sana kamati ya maandalizi na wewe mwenyewe kama kiongozi wa wizara kwa kuchagua Dodoma kwa ajili ya maadhimisho haya. Karibuni sana sana Dodoma. Ndugu washiriki na Mheshimiwa mgeni rasmi, Dodoma tunasimama kwa heshima kumpongeza kwa dhati Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho mengi na maendeleo makubwa ambayo taifa letu linapiga katika sekta mbalimbali, lakini kimsingi katika kuandaa taifa la kesho, nguvu kazi ya kesho kwenye sekta ya umma na sekta binafsi katika tasnia ya elimu. Tunapoadhimisha miaka 20 ya Bodi ya Elimu ya Mikopo ya Elimu ya Juu, tunajivunia mafanikio mengi, lakini katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake, Mheshimiwa Rais ametoa mchango mkubwa sana wa maendeleo ya sekta ya elimu nchi nzima. Ujenzi wa miundombinu ya elimu kwenye elimu za awali, kuongeza wigo wa elimu bila malipo kutoka darasa la kwanza, darasa la awali mpaka form 4 kuwa hadi form 6, lakini kujumuisha mikopo ya elimu ya juu sio tu kwa idadi ya wanaodahiliwa, lakini pia hata kwenye elimu ya kati kabla ya vyuo vikuu, ni jambo ambalo limetoa usaidizi mkubwa sana, na katika hili tumpigie makofi mengi sana ya pongezi rais wetu. Tunawapongeza sana wizara kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya ya kutafsiri maono ya rais wetu. Lakini kipekee kwa kuwa bado joto lile lipo linapamba, tuwapongeze sana kwa uzinduzi wa sera mpya ya elimu ya mwaka 2004 toleo la mwaka 2024 ambayo ilifanyika hapa Dodoma. Hongereni sana. Sisi tunaona toleo jipya la sera ya elimu linajialign vizuri kabisa na maandalizi ya sera ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 ambayo ni competence based, ikijielekeza pia kwenye elimu ya amali. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka 20 ni mwendo mrefu. Ni umri wa mtoto sasa amemaliza form 6 aghalab, I mean form 4 yuko kwenye form 6 mwishoni mwishoni, ama ameanza first year chuo kikuu. Na kwa wale ambao walipata mikopo wakati bodi inaanza, ni dhahiri miongoni mwao sasa hivi ni viongozi pengine wakubwa kwenye taasisi za umma na binafsi, na inawezekana wengine wako hapa tayari kwa kutoa ushahidi. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma kuwapongeza kwa dhati Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa kutimiza miaka 20 kwa mafanikio makubwa. Hongereni sana sana sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya benki ya NMB nitumie nafasi hii kuwapongeza sana. Tunawapongeza sana Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa kuweza kutimiza miaka 20 ya kuwahudumia wanafunzi wa Kitanzania. Imekuwa ni miaka 20 ya mafanikio sana, na naamini ni chachu ya kuendelea kutoa huduma bora ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Benki ya NMB tunatoa pongezi pia kwa michango yenu mkubwa sana katika sekta hii ya elimu hapa nchini. Hatuwezi kuzungumzia mafanikio makubwa katika sekta ya elimu, hususan elimu ya juu, likaachwa kutajwa jina la Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Sisi ni matunda ya juhudi zenu na tunajivunia huduma yenu. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kliniki hizi zina tija kubwa sana kwa vijana wetu na tunaamini zinakwenda kuwa mwanga sahihi juu ya masuala mbalimbali yanayohusu Bodi ya Mikopo Elimu ya Juu kwa ujumla, lakini pia kuweza kujua wadau na washiriki mbalimbali kuweza kufanikisha safari ya vijana yetu. Kwa hiyo sisi pia kama benki tunakuhakikishia tutaambatana nanyi katika kliniki hizi, na nikwambie tu kwamba kwa kutambua na kuthamini umuhimu wa hizi kliniki za vijana, sisi tutakuwa na nyinyi katika kanda zote 7 ambazo zitakuwepo zinashiriki katika kliniki hizi ambazo mmezianzisha.
Hongereni sana kwa kutimiza miaka 20 ya kutoa huduma kwa wananchi. Benki ya CRDB na Bodi ya Mikopo ni ndugu, ni watoto, ni familia moja. Kwa hiyo tukizungumza miaka 20, basi ni kama tumezaliwa pamoja na leo tumefika pamoja. Zungumza kuhusu kuwahudumia Watanzania kwa maana ya Vijana wote ambao wanakwenda kupata huduma kwenye bodi ya mikopo, benki ya CRDB imekuwa ni mdau wa moja kwa moja, kwa maana ya kuweza kushiriki kamilifu katika kutoa huduma serikalini katika sekta mbalimbali, lakini katika mahitaji maalum ya aina mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza, tumekuwa sisi ni wadau wa karibu wa kufanya kazi pamoja na serikali yetu. Kwenye hilo tunaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kumwombea kwa kuwa na maono ambayo ni mazuri, tukiamini kabisa kwamba maono yake na sisi ni sehemu ya kuweza kuyafikia kwa pamoja. Na kwa upande wa benki ya CRDB, kwenye upande wa wanavyuo, tulianza moja kwa moja na kuja na akaunti maalum ya Scholar, ikiangalia urahisi wa huyu kijana kuanza kwanza kupata elimu ya fedha, lakini vile vile kuwa ni sehemu ambayo inakwenda kujua nini ambacho inafanya kwa kumletea huduma ambayo ni ya bure, kwa maana ya kwamba anapokuwa na akaunti ya Scholar sio tu kwamba anapata huduma Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa tumemtoa katika taswira ya nyumbani na kumpeleka kwenye taswira ya kimataifa. Sambamba na hilo, tukaja kuangalia ni kwa namna gani sisi na bodi ya mikopo tunakwenda kumrahisishia huyu mwanafunzi kupata hela zake moja kwa moja bila kupita njia ya katikati. Mwaka 2017, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa elimu ya juu, kwa wakati huo akiwa ni makamu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, alikuwa ni sehemu ambayo ilikwenda kufanya kazi kubwa sana ya kuangalia ni kwa namna gani cha kwanza huyu mwanafunzi anapokuwa amefika chuoni, wakati mwingine anakuwa hajapata fedha kwa ajili ya kujiunga na chuo. Ili aweze kusajiliwa ni lazima aweze kulipa ada. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa sana ya kuangalia wale wanafunzi wote ambao walikuwa wanapata nafasi ya kupata sehemu ya kuwa ni sehemu ya kusoma kupitia bodi ya mikopo. Kwa kushirikiana na bodi ya mikopo, cha kwanza wanapata usajili, lakini baada ya hapo wanaweza moja kwa moja kuangaliwa ni kwa namna gani wanapata fedha zao kwa kupitia mfumo wa DEDIS. Na huu mfumo ulikuwa wa kutumia kidole chako tu. Kwa hiyo mwanafunzi alikuwa akiingia chuoni, akishasajiliwa, akija kupata boom lake kwamba ameshafanya validation ya kwamba yeye sasa ni mnufaika na anajua anapata kiasi gani. Kwa hiyo kidole chake kilikuwa kinaondoa changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinachelewesha fedha kuwafikia. Kwa hiyo ni sisi na bodi ya mikopo tulianza jambo hilo. Baadaye tukaona huyu mwanafunzi akiwa chuoni, wakati mwingine hapo baadaye, baada ya kupata ile sehemu ya kwanza ya fedha yake ya bodi ya mikopo, anaweza akawa anapata changamoto ya kujikimu maisha yake hapa na pale, na wakati mwingine wazazi au walezi wanakuwa hawana cha kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tukaja na huduma au bidhaa ya Boom Advance, kwamba huyu mwanafunzi akiwa na sim banking ambayo naamini humu ndani wengi tutakuwa tunaitumia, ana uwezo wa kujihudumia akiwa popote pale, iwe ni chuoni au mazingira ya nje ya chuo, kuweza kupata Boom Advance. Na hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, lilikuwa haliwezekani bila ushirika mkubwa sana wa sisi na bodi ya mikopo pamoja na hivi vyuo ambavyo viko hapa Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.